Kuna watu wengi wamekuwa wakiniingilia mara kwa mara, wakinitusi matusi ya kila aina kwa sababu nilishasema sitojibu. Je, haya mambo yakija kutokea nikajitokeza, mtanilaumu? Na mimi nikijibu huwa najibu vibaya, huwa naenda beyond. Huyu Mwajei hasio kitu. Mwajuma hajafanya kitu hapa. Mimi najibu kutokana na uzito wa jambo. Msije mkakaa hapa mkaanza kuandamana na kuniona mimi si ni mbaya. Hapana, nampeaga mtu nafasi ajiachilie. Kwa mfano dada Samira na Geoffrey. Huyu ukipiga mahesabu, msema kweli mpenzi wa Mungu, Geoffrey mimi nilimkosea wapi? Kuna wengi mtasema nilimuibia gifta, sijui nilimfanyia nini, kauli zenu ambazo hazipo. Msema kweli mpenzi wa Mungu, ni nani alimuibia gifta? Na gifta aliibiwa? Tuseme tu ukweli. Gifta amekuwa akimgifti kivyake vyake, na kwangu alikuwa akinigifti, na Mungu amubariki sana. Lakini yeye mwenyewe ndo amekunywa pombe zake, akatukana gifta wake matusi yote ya nguoni, haya nihusu mimi, akamdhalilisha na akawafukuza yeye mwenyewe kwa mdomo wake. Gifta akajileta akasema, mimi nimekuja kwako na mimi ni gifta wako, kosa langu liko wapi? Nahusiana wapi na haya mambo ambayo yanaendelea? Na tangu lini TikTok ikawa na gifta wa mtu? Ni maswali ambayo najiuliza. Tuambizane ukweli, kosa langu liko wapi hapa? Amenitukana matusi ya kila aina, but kwangu na I just take it easy. Akaleta vitu ambavyo vya uongo na ukweli akapachika hapo, sijawahi mrespond. Je, ikitokea mpaka leo ameamua kwamba akae kwenye kikao yeye na Samir na huyo mke wake ambao wote hawana akili, na kusema kwamba anamwomba Mungu na ameshakaa ameshajua kwamba sitomaliza huu mwaka lazima nitakufa, aje celebrate hapa akidai kwamba mimi ndo nimesababisha napitia magumu. Saa ngapi? Muda gani? Nikiwaambia mjue namna kuishi na watu, mambo ya matusi yameshapitwa na muda. Kukaa chini na kutukana mtu yoyote ambaye anakupatia sukari, anakupatia gift yake, ni pesa. Gift ni pesa. Ni mtu anarichaji kwa mapenzi yake, anaamua kukupatia hapa, then unafungua mdomo na kuanza kumharibia jina. Mama! Mama! Yo! Yo, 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 mama, sasa yo Mungu. Yo mayo. Mayo tisi jabondo, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo duniani wote. Abuju buju, thank you so much. Oh my God. Yeah. Wataniua. Yo. Afadhali unanisindikiza kwenda. Unanisindikiza kwenda, hata nikifa basi nife, hata nimesema asante. Mungu akubariki, akuzidishie. 1997 maybe. Yeah. Thank you, very important. Thank you. Kishaga mimi mwenyewe ni gifta, nisipate gifta vipi? Niko level 42, niko level 38, niko level 39, niko level 28. Hizo ni pesa, sio mawe. Rudisha mkono, mujifunze kurudisha mkono. Ha, ndivyo inavyotakikana. Mwenye kazi yenu ni kupokea tu. Kazi yenu ni kupokea. Paka wajane nyinyi. Ala. After drama mwisho wa mwezi, Cindy na Chawa zimeingia, twende nalo. Commercial break kidogo, badala ya kupiga mziki. Wote wote mlete Cindy.
Nani ametuma kunguni? Nani ametuma kunguni kwangu? Hizi sio kawaida. Sio kawaida. Kunguni.
Kunguni.
Huyu ni nani? Hello.
Sasa
Poa.
Umeshindaje?
Wewe unataka kuma na mi kunguni na nikula. Wewe unataka kuma na mi kunguni na nikula hapa.
Inshallah, shukran.
You think I'm happy? Hii bed natupa, mi nitalala chini. Hii bed kesho natoa. Mtu ametuma kunguni kwangu. Mtu ametuma kunguni guys. Guys, mtu ametuma kunguni. I thought it was normal. Hey, hey. Hey, kunguni gani una spray na zinarudi tu mara tatu. Lady Jacqueline ndiye ametuma kunguni kwangu. Ni ukweli. Nani amesema hivyo? Ati ni Lady Jacqueline. Ni inaweza kuwa ukweli. Ni ukweli guys.
Lady Jack.
Lady Jacqueline ametuma kunguni kwangu. Ama ni mali safi. Juu sikuenda basi yake. Hebu nimulike tena, bado ziko. Bado ziko.
Haki TikTok maneno.
Anko, kuja.
Anko tena.
Ndio hizi. Ingia. Kuja unimulikie.
TikTok maneno.
Chukua. Ndio hizi.
Commercial break. Tuko commercial break guys.
Hizi zimetumwa. Ona hiyo inakimbia juu anaona light. Ona hiyo kubwa.
Mbona una blow mapua?
Hey, yawa.
Na ni mimi au?
Hey, imekunywa damu yangu hadi ka relax.
Mimi ni mgonjwa.
Ime relax.
Au naambia Cindy, sikuelewi.
You think I'm lying? Hadi ime relax. Ona venye amezaa. Hebu inua na juu. Hivyo hapo. Ona hiyo inatembea. Inaona light inatembea.
Mambo ni mengi, oh God baby, masaa ni machache. Mambo ni mengi, masaa ni machache. Majirani changamkeni, kumekucha. Kabla ya kuendelea, tupate commercial break nyingine, tukiendelea kwenye kipindi ambacho kinachofuata. Kabla ya kumleta yeyote, commercial break inatoka Germany kwa Kadama Mavimkundu atueleze what is going on.
Ni kama
Ala.
mnasukuma, mnaambiwa songa sanduku ipite, mko hapo. Tunafanya hivi ni kama unataka kumeza watu. Mnataka kumeza watu tukiona.
Ala.
Jamani. Na address watu.
Nini iko wapi?
Hivyo.
Hapana, nawaambia ukweli, watu wameenda matanga, walikopa magari za watu, walichukua makaya. Sasa watarudi hapa kwa TikTok waanze kutuambia tusukume heart me the whole night, wakifanya fanya vitu hivi.
Ala.
Hello, hakuna kucheza game. Sasa hiyo utaona magame zitaanza kuwekwa.
Geoffrey, kina nani walikopa magari?
Magari watu walikopa wale, mimi sijawahi waona na magari watu wengine. Hizo gari zenye wanakuanga nazo zinakuanga Toyota. Leo nimeona na magari kubwa kubwa za maminista. Hizo gari zenu zenye mmeficha nyuma, si zinakuanga zile mikokoto.
Walikuwa na gari zenye zinafunguliwa hivi sunroof.
Magari kubwa kubwa kabisa.
Hutaki.
Sasa wataingia hapa, mwingine wameshuka, wamenunua manguo expensive.
Wamenunua this week. Watu wa maduka Nairobi wamefanya biashara.
We Geoffrey, hujasikia nini imeisha kuiva? Pombe.
Ati
Pombe imeisha kuiva.
Hai chuni.
kwani wameenda huko?
Tukitoka commercial break moja kwa moja, mambo ni mengi majirani, masani machache, tulikuwa tuna mengi ya kuzungumza na kuwaeleza zaidi na zaidi na zaidi. Baada ya vita mbalimbali zilizotokea kuhusu mwanadada aitwaye Mwajuma na mwanadada mwenzake aitwaye Hanabenta, vita kubwa yatokea jana, huku micharazo ambayo imeenda shule, yani personality, huku Hanabenta akikanyagwa na wenzake. Majirani tukijiuliza huu mcharazo umetoka wapi? Mbona hatukumzoea huyu Mwajuma namna hii? Mwajuma ajitokeza na kudai asamehewe kwa sababu hakujua kwamba ni mbaya kiasi hicho. Lazima tujikumbushe na iwe mfano kwa watu wengine wote waliopo hapa mitandaoni. Woto woto mlete. Jana nilimsikiliza, leo nipo kwenye kiti changu, nataka kumsikiliza vizuri word by word.
Kazi ni kusuka braids kila siku. Si uweke hata wig ya pesa tuone. Kama si ya Peter Kioi kukununulia siku yako ya birthday hiyo ile wig, ungekuja waivaa.
I need to listen.
Tamba wewe. You need to thank Peter Kioi so much.
Wewe usipindue zile baa. Ah, ni Hana Mjaluo.
We nyamaza. Na hujatairiwa.
Huyo ni Hana Mjaluo. Nani
Mjaluo bonoko wewe. Half caste.
kanyaga?
Unaongea kwa pesa ya nani? This is 4000. Gueno.
Ui, Frank.
Kinembe cha ngoko.
Eh?
Nyamaza, kama unamhurumia ndio muolekee. Mpelekee mtoto.
Nani hajatahiriwa?
Unknown generation. Nisikie mtu afanya pim. When I'm doing my business, you need to shut up and wait.
Eh?
Listen to me. I'm not your age mate. Kazi tu ni kufikiria kupata pesa tap tap, kukimbia kwenda kuspoil watu.
Ala.
Think about your future.
Hana Benta huyo.
Anapenda unalipa nyumba ya 103,000 per month na una hata mti kwenyu.
Eh?
Maskini hohehahe. Mkundu utalia hi hohahe.
Eh?
2 years to come.
Eh? Eh?
Sichangi mtu yeyote.
Eh?
Kisha acha kutafuna kwa sauti.
Eh?
Kwa kuuso kama ngoda ya malaya.
Eh?
Niangalie Frankie.
Ngoza mala.
Niangalie. Sikai kama mamako, si ndio?
Kanyaga.
Confused like a bed sitter.
Mtajuana huko. Pigana.
Nani ana nyamba?
Eh?
Kisha unapigia watu kelele na Tecno. Si uende kwa Rachel Otoma kuuzia, si ya kudupo connect na watu wa phone store uchukue simu. Nini ya mkopo kila siku 200 bob?
Eh?
Stingy people.
Nimekanyawa ya kutosha, mniwache niende.
Imeenda mami.
Nimekanyawa ya kutosha.
Mambo ni mengi. TikTok.
Hello.
Hey, wacheni nikaoge.
Watu, Rachel, watu ni stingy hapa. Wataki hata kupromote wengine, mashetani Waislamu hao.
Dama, mimi kwangu haikuwork, so siko sure kama ni painful.
Hata mkinikasirikia siishi kwenyu. Kwani hata mkinikasirikia hata sina haja. Kasirika. Nani Franki kasirika. Hata huwezi nioa. You are not my taste. Brown boy.
Ala.
Ah, mama's boy. Wewe labda uchukue sister yako mkafanye ngono. Hello.
Eh.
Hey, ah.
Yangu masikio.
Mm. Mm.
Nyinyi hamuwezani na mimi ningeanza kukanyagana na nyinyi.
Ni hivyo. Wewe. Ni hivyo sasa. Ni hivyo guys. Tuendeni sasa tukapumzike tukajiulize kama hivi ndivyo tutaishi kwa maisha.
Mambo ni mazito. This is too. Eh? Au mimi ndo sielewi.
Chicha, mnafaa kuwa the same. Ghasia wewe.
Hebu nyamaza, idiot. Hata huyo Samira alifaa kukunajisi ndio aende. Alifaa kukurap ndio aende. Useless woman. Wenzako wanafanya harusi, wewe unazaa bure, unakopesha matako.
Eh.
Ulikopesha muda gani mwisho?
Eh?
Idiot. Wewe tutolee hapo hiyo Tecno Walk. Nani anawashawasha Tecno Walk?
Wakanyage.
Teacher. Unanunua gari.
Ya 200K scraps. Nyamaza.
Eh?
Zima hizo mtu utoke kwa live.
Eh?
Bado hujanunua simu nzuri, simu za kulipa mdogo mdogo. Hana usini address, nafunga bangi yangu polepole nikiuza. Usilete kisirani yako ya after back. Idiot. Kaa chini upone utaki kuzurura usiku yote pa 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 matiti kimwaga maziwa.
Ah, ah.
Guino. When I'm speaking everybody should shut up, including you, brown pussy mweupe.
Eh? Eh. Eh?
Frankie, wanaume wanafaa kuwa weusi. Mbona wewe ni mweupe? Dhaifu wewe. Ndio maana huwezi tafutia daily bread familia yako, kazi kuombaomba.
Eh.
Sasa kamekaukiwa kana hata mate kwa mdomo na miguu mirefu kama mpima mashamba. Wewe ni surveyor. Mwizi wewe. Ndio maana ulikuwa unaitwa mwizi. Juu ulikuwa unaibia watu na lines
Ala. Haki TikTok.
za Airtel.
TikTok.
Uso umemparara ni kama alikuwa anachungulia kwa kuma ya punda.
Eh.
Idiot. Chicha.
Eh?
Hana Benta, hujaipata hizo gifts. Enda kwa account yangu uone gifts za pesa. That's why I'm not shouting. Ka intestine kamoja unataka kutoa kizazi nje. Toa ufue urudishe.
Mama.
Mbona uko personal?
Nitanuka mdomo. Oi, nitanuka mdomo watu wangu. Guys, nitanuka mdomo please. Nimenyamazishwa sana bana.
Utamtoa kwa game.
Kila mtu akipata time yake anakanyaga.
Mtu anatumia kazi yake. Anaitumia vizuri.
Hey, anaenda kwa nini gift gallery ya Mwajuma ana gift za pesa.
Wangu. Yes.
That's personal.
Iko personal kabisa.
Yeye kwa personal yao.
Guys.
Eh.
Wa. Tumekanyagana hapa. We.
Guys, triple, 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 triple.
Hayanihusu.
Guys, times 3.
Thank you my darling.
Triple guys.
Thank you so much.
Frank, uniokolea hapa hata nikanyage hao watu kidogo.
Guys, times 3.
Asante sana.
Guys.
Nimenyamaza sana. Thanks guys. Haya.
Mungu akubariki.
Huyu watu acha ningoje tani yangu.
Aki Nora, thank you so much. Nora, thank you.
Wacha ningoje tani yangu nichukue hiyo mambo ishe tu kwa sababu
We?
Wacha huyo akae kwa hiyo simu asirudi akutukanyaga. Wacha akae kwa hiyo simu. Guys, twende nao. Huyo mwenye anampigia simu yake asikate. Tumekanyagwa ya kutosha.
Wachawi nyinyi hamtaki kuniambia niko na 900. Anabenta, wacha nikununulie pads. You are just leaking. Ukitembea you are leaking. Vuse inatoka.
Eh?
Sperm za wanaume wote wenye ulikuwa unacheza around na watu ulisikia hiyo story. Mpaka uliamka ukapata kondomu tatu hujui nani ametumia.
Eh?
Hiho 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 kila mahali. Chicha naye kazi ni kuniombea kuna roho mbaya unaniombea bad luck. Utaparara Chicha. Trust me. Usipokuja kwa kanisa yangu utaparara uone moshi wewe umpwa hii.
Kanisa. Anyway.
Na mkia mrefu yenye haina kazi, hakuna mwanamke anakutaka ni kunyamba nyamba na kunuka mavi.
Kanyaga Frank, umesahau Frank. Umesahau Frank.
Nyamaza! Hautaniambia. Siongeangi na wanaume weupe. Kwani ni mwanaume? Mimi naona ni mwanamke ako hapo chini.
Roses, roses, roses.
Siongeangi na wanaume weupe. Nyamaza.
Roses tumecreate speed.
Eh?
Frank, nyamaza, wacha kulambalamba midomo. Mwizi wewe. Sasa uko nyuma.
Roses.
Watu weupe wananukanga.
Roses, roses, roses guys.
Unanuka kama watu wa kubleach.
Tutakwenda kwa stress guys. If you have a rose drop.
Wewe, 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 Chicha, wewe, wewe, wewe.
Drop roses.
Chicha, wewe, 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 Chicha, wewe, Chicha. Chicha, shetani mweusi.
Ah.
Ndio maana ulifukuzwa mbinguni. Hana Benta, unaniambia mimi nifukuzwe Kenya, wewe hata uonekani. When you are talking tulikuwa tunasikia kitu inafanya kama umbwa. Eh? Hatukuoni. Nguo ya mtumba wewe. Wewe unaonekana. Ndio maana hata huwezi pewa kiti hata kwa kanisa. Huwezi wewe. Labda ukuwe asha ukuwe unabeba wale wamefaint. Kanyaga. Watu wangu wakikuja hapa hamtaongea nyinyi. Hamtaongea hata nyinyi mnanijua.
Hadi kanisa.
Wakikuja hapa hamtaongea including you and Benta with your forehead.
Ah.
Wacha nikuambie.
Hayanihusu wauane.
Hey, thank God amehamia.
Eh?
Hata watoto wa mwizi wewe. Unafikiria tujui story zako na Tizian?
Ah.
Mkiingizana vidole kwa gari mpya ya 200K, loser.
Ah. Ala.
Hata huyo mtoto atakufa chira.
Eh.
Atakufa chira juu mnashika mtoto mnakimbia nje mna Sense type.
Mtoto anaingilia wapi sasa? This is
Frankie, wacha kuniangalia. Nafanana na sistako. Kamezaliwa peke yake kama shetani. Sasa
Ngoja rudisha nyuma kidogo.
uwezi wewe.
Eh?
Labda ukuwe asha ukuwe unabeba wale wamefaint.
Eh?
Kanyaga.
Sijaelewa hapo.
Watu wangu wakikuja hapa hamtaongea nyinyi. Hamtaongea hata nyinyi mnanijua.
Ni kanisa.
Wakikuja hapa hamtaongea, including you and Obenta with your forehead. Wacha nikuambie.
Hey, thank God
Hata watoto wa mwizi wewe. Unafikiria tujui story zako na Tizian? Mkiingizana vidole kwa gari mpya ya 200K, loser. Hata huyo mtoto atakufa chira.
Eh.
Atakufa chira juu mnashika mtoto mnakimbia nje mna sense type.
Eh?
Frankie, wacha kuniangalia. Nafanana na sistako.
Ha?
Kamezaliwa peke yake kama shetani. Hata hawana shamba. Unatesekea kwa
Guys,
Mkorino. Mkorino maskini.
Ah.
Shut up. Hana, uko na maisha gani na unaishi kwa anti? Si ujengee hata anti yako choo. Inzi zimemchokesha kwa jikoni. Wanakunya kwa ndizi inzi zimejaa boma mzima.
Eh?
Wana mwingine ameng'wata wakisiwa na kushangaa chicha kama wewe ni wa kwao. Empereno.
Hata wewe wanasema ukufe kesho. Haina shida. Kama wao ndo Mungu, wacha nife. Lakini matanga yasigeuke akawa kwao. Binadamu hajawahi kuniombea kitu kibaya ikanijia yani, bali huwa kinamgeuka. Isiwe yeye ndo anatangaza akijua ananibuli mimi, mi kwanza sibuliki. Asifikiri ananitusi mimi, ananiombea kufa na familia yangu, na kesho ikatangazwa matanga kwao au matanga yake mwenyewe yani.
Gifters wenu sasa wako wapi? Na mafudhe zenye zimechafuka zimeona vumbi huko Ruiru. Hana sasa hiyo ongei? Oh, you are not talking. I am now leading. Anabenta, I thank God you cannot insult in English. You are not fluent. Ulisoma Seme. Uko Seme primary. You cannot even explain yourself. Tell me more about yourself, Hannah Benta, the brand ambassador. Wewe unajua maana ya brand ambassador? Ndio maana unapewa brand ambassador wa diapers. Niulize
Guys, acheni ugombanishi. Mkisema Mwajuma alitumwa na Sherin Gabriel, hapana. Kwani Sherin hana mdomo? Kila mtu abebe msalaba wake bwana. Mwache hizo maneno, sio poa. Sio poa. Msimwekelee Sherin Gabriela tafadhali. Msimwekelee. Sherin ana mdomo na ana uwezo wa kuzungumza. Ikiwa yote ni Mwajuma ameyaongea, ni ya kwake kivyake vyake. Kila mtu abebe uzito wa matendo yake. Tafadhalini sana. Msimwekelee msichana, inatosha pia msimwekelee huyo demu.
Mimi ni brand ambassador wa nini? Kampuni, si diaper. Juu uko na ugonjwa wa kujiendesha usiku na hara, mtoto anahara. Ndio maana wanakusaidia sasa unajiita brand ambassador.
hey.
Shetani mkikuyu wewe. Ati wanakupea brand ambassador wa kinyozi. Juu huwezi afford salon, wanataka kunyoa bure. Mshirika wa Kanyari.
Ati vitu vingine sometimes ni vya kujiuliza. Kuna vitu ambavyo anali alikuwa anaambiwa hapo. Mpaka naona kichwa kinamcheza hivi. Anatoroka kwa kamera anarudi. Je, na hizi vitu vingine Mwaje ulivijuaje? Anyway, mimi hayanihusu, mtajuana huko. Kazi yangu ni kusikiliza.
Frank ni nini umestuka?
Angalia sasa mtu mwingine. Mimi nasikiliza video, huyu anakuja kuniambia eti BK una shida na Mwajei. Na shida gani na yeye? Toka hapa kwanza. Na shida ya Mwajei ili nisaidie kitu gani? Na shida yangu na yeye ipi? Umetumwa. Nisisikilize. Mimi nasikiliza just kusikiliza eti nina shida. Umesikia na mjaji? Umesikia na jaji mtu aina yote hapa. Kazi yangu ni kusikiliza. Kichwa kama radio jambo. Eti una shida. Na shida vipi yani? Usiniingize kwenye drama zenu huko. Mimi nimeuka drama, nimeacha drama. But mtu asije akanijaribu hata kidogo yani. Nawaambia tu mapema, ukimya wangu una vitu vingi imekalia kimya. Siku nikifungua mdomo nikisema twende nalo, mtakimbia wote hapa. Haya.
Sijaanza. Mimi sijazaliwa Kristo? Sijaokoka. I will deal with you personally. Na mhobe. Mna mamboro zimeanguka ziwezi anguka, idiot.
Na pia inasemekana hata Mwaje pia alitukanwa na hawa wakina Anabenta hawa na akina nani huyu Chicha na kina huyu mwingine pia nao walimtusi inavyosemekana, lakini mabloga hawakuweka hiyo, na alikuja akaomba samahani baadaye.
Na ukipewa Simba ama Universe,
Mtalala nje.
Hey, mwaje msikubali apate chance please. Ni koma.
Jesus Christ.
Ni maana igoma.
Mkizi.
Ati nani nigoma? Hiyo lugha inanibamba. Ati nani nigoma?
Nimekanyaga mimi hata.
Chicha mnafaa kuwa the same. Gasia wewe.
Hebu nyamaza. Mashetani weusi. Kazi kulambalamba mdomo kama watu wanaongea uongo. Mpea wewe. Nyamaza.
Wacha nizime hii sana.
Nyamaza. Hook up with Chicha, uliachwa, chukua Chicha ndio mwenye pia ameachwa, mpendane. Kwenda huko. Shens type.
Eh?
Ndegwa, anaitwa nani huyu mtu wa nywele nusu kwa kichwa kama jogo mgonjwa? Frankie. Ni nini kutwist twist midomo ukiongea una tweng tweng? Unataka wanaume hapa? Eh? Nikupatie kuzurura. Aenda kuue. Wewe rafiki ya Cindy, nini unakula hapo? Unakula nini? Idiots. Hata nawasamea tu juu leo sitaki kukosana na Yesu. Yesu amelala hapa kwangu. Aweka huko hizo utahara mpaka uchome fuse ya matako.
Eh?
I'm doing important things. Mtu ananiambia ati hakuna biashara nafanya. Anabeta tangu aanze kuomba hata biashara tu ya chang'aa hajafungua.
Mm?
Na anani address. Mtu ajui hata kujibrand. Kitu alifanya yenye alitoa kwa tap tap ni mimba.
Ah,
Yeye na Merilinda.
ala.
Wenzenu wanatoa mansions hapo, nyinyi mnatoa mimba hapo. Nyakinyua. Wewe kijana.
Eh?
Wacha kuangalia sana hivyo, focus. I'm doing my business. Wewe Frankie, Githurai inakuanga ngapi? 44 45 na ngapi? Niambililie.
Uko na 4800 lakini unatutusi matusi ya 30K ng'ombe hii. Matusi ni ya 30,000.
Wewe ni kwa.
Uko na 48. Wewe anapata hata mara.
Guys, tap tap the screen.
Hizo mavitu zako hapo.
Na mnicheze na live goal tafadhali. If you can.
Guys.
We? TikTok.
Guys, ni vizuri lakini ingine sio hapa hivi.
Yaani Franki ni kama ulikosea kuwa mweupe. Huku kwani amesomea matusi.
Nimeitwa mwanamke mara kama 150.
Mwache nikipatana na wewe nitakupiga. Nitakuona mangumi wewe msichana. Wacha venye unajifanya hapo tunafanya delivery.
Jaribu ukinigusa mimi nitakuua. Mamako atakujia akifikiria umegongwa na gari na nani.
Ni wacha venye unajifanya hapa tunafunga delivery na tunajua vitu zenye unauzanga.
Usijaribu na mimi nimegongwa unauzana. Hebu nyamaza. Nyamazie kwa coins zangu. Nafikiria mimi nimelelewa na mchele kama wewe. Wewe nitakupuliza tu. And I bet I cannot even fight with you. I'll just be slapping you.
Eh?
You're just an idiot. Wenzako wanapigana na pesa na dollars. Wewe unapigana na mkono. Endelea. Let's go. Wenzako wanatafuta pesa huko hapo ati I will divide you. I will reach you. Tandika manyang'au. Mmekuwa mkitapu hiyo muda hata hamjaianza biashara, mnadharau biashara yangu ndogo. Hakuna hakuna.
Pepe.
Jioni ikifika mnaanza kutembeza vikoko mkienda huko kuenda kuuza mitulinga na mikuma. Wewe Frankie ni nini?
Kanyaga.
Una hata wewe si celeb by the Frankie. What are you doing here?
Ah.
Wewe si celeb. Ni vitu za kujilazimisha kwenda matanga ya wakufi ya maselebu ndio ujulikane.
Eh?
Kama si matanga ungejulikana wewe.
Eh?
Mtu akikufa ndio huyo ushakopa gari.
Ikuja matanga.
Unaenda wewe si celebrity, hata wewe si content creator.
Yes, roses, roses, roses. Kwa nini you're billionaire? Let's go roses, roses guys.
Thank you my beautiful queen. Thank you Lecho.
Roses, roses, roses guys.
Usiniletee niko kwa biashara yangu.
Nora, usinifanyaje hii game Nora?
Six more. Six more roses guys, six more. Kila mtu adrop rose moja.
Activate guys, activate.
Kila mtu adrop one rose.
Nyamazeni, nyamazeni, nyamazeni. The newest brand ambassador is sniping for me. You know her?
Jealousy, jealousy. Weka chini vidole. Hata hujai kuwa brand ambassador hata wa mboga. Frankie. Hata mama mboga akuite tu basi wewe mtupie vijiti za mboga. Jameni, kwani uonekanangi? Eh? Bad luck. That is why you are rejected in your society. Hawakutaki huko. Kijana amevuta bangi, amevuruga kila mtu kwa kijiji.
Eh?
Utakufia Kayole. Mwizi wa county.
Ala.
Chacha, shoga, Chicha, if I see you eating those things, watu wanakulanga chakula ya pesa. Kuja kwangu uone chakula iko kwa fridge. Unakula muaro hapa mandizi mnagonga gonga mnagonga gonga. Ni nini huwezi achana na umaskini? Nilikuwa shamba boy shamba. Na si uachane na vitu. I love you too, my love. Thank you, babe. Chicha, unatoa harufu mbaya sijui inatokanga kwa shimo gani kwa hiyo mwili yako. Oga. Nilikuwa nasikia anabeta anabeta, nilikuwa nafikiria ni mtu wa maana, kumbe nikapiga ka kitu kafupi akana akili. Kazi ni kusuka braids kila siku. Si uweke hata wig ya pesa tuone.
Eh?
Kama si ya Peter Kioi kukununulia siku yako ya birthday hiyo ile wig, ungekuja waivaa.
Eh?
Shamba wewe. You need to thank Peter Kioi so much.
Wewe usipigiwe simu sana.
Wewe nyamaza. Na hujatairiwa. Mjaluo bonoko wewe. Half caste.
Santa, nitakublock.
Unaongea kwa pesa ya nani? This is 4000. Gueno. Nimesha ngoko. Nyamaza kama
Mambo ni mengi kama ulivyosikia, is too much, but naamini walitukanana wote, but sisi kama wao walimtukana sana kiasi hicho, but hivyo siwezi ingilia mambo yao, watajuana wao ni wanawake kuliko kuna wanaume.
Nimeambia lengo hapa.
Pia alikuwa na mengi ya kuzungumza huyu aitwaye Mwajuma. Inasemekana alikuja kaomba samahani, so pia ni vizuri tukaheshimu maamuzi ya watu. Aliongea maneno yafuatayo.
Hello guys. This is Mwajuma. Guys, jana tulikuwa na live, tulifanya live match mimi, Hannah Benta, ujamaa anaitwa Frankie and Chicha. So hiyo live ilikuwa ya matusi, tulichambana kweli, ukiluzu na nyamaza wenzako wanakutukana, unaona? So ilikuwa hivyo. But nimepata recordings, watu wanaongelea vibaya kwamba mimi sasa, hata si wale wengine, mimi nimeongea vibaya kwa watu wote. Mimi nina makosa, si ndio? Na pia mimi nimeenda nikawatch hizo recordings na nikafeel labda kuna watu wajazoea hivyo. So nikasema kama kuna mmoja wao anaona nimekosea, I am sorry guys.
Thank you. Thank you so much.
I'm very sorry. Mimi nita apologize kwa sababu hujuangi kesho. Mimi najua ni game, wao wanajua ni game, lakini watu wengine wamechukulia nini serious, which might not be good on my side. So mimi I apologized.
Hapo pia nimependa zaidi. Thank you so much mjomba. Nimependa sana. Hakuna kitu kikubwa katika hii dunia unapokuwa umejua mahali umekosea na ukaomba samahani. It really means a lot. Thank you so much. Thank you. Thank you my darling. Thank you so much. Yeah.
Kenyans and everyone else,
Guys, kuomba samahani ni kitu kizito sana. Unakuwa umejishusha ego yako, umejishusha thamani yako. So kwenye ile hapa Mwajei umefanya ni maturity. Yeah.
mwenye huwa na watch live yangu, I am sorry. I am deeply sorry and I'll humble myself kwa sababu ukikosea umekosea. Nilitaja mtoto, nilitaja nini, but I didn't mean it. I didn't mean it kwa sababu huyo mtoto mimi ana makosa na mimi, mamake ana makosa na mimi, Chicha ana makosa na mimi. Ni ile tu kutukanana ya live stream.
Thank you.
Hata wao walinitusi.
Thank you so much.
Wao walinitusi sana pia. If you ukiangalia hizo recordings pia wao walinitusi, si ndio?
God bless you. Thank you.
Lakini mimi sichukulii personal. Mimi naelewa ukishaniambia Mwajuma ni game, mimi sina shida na hiyo. It's okay. Wao hata mimi sioni haja ya kuwasamehe kwa sababu hiyo ni game. Na vile nilitoka hapo, mimi nilitoka hapo nimemalizana na hiyo game, nimeenda. So Hannah Benta, I am very sorry mama. From the deepest part of my heart, I am sorry. Frankie, I am very sorry. Chicha, I am sorry. Sikujua tukicheza hiyo game itanifikisha hapa. And I didn't mean anything personal to you people. Nawapenda, Tunachezanga hizo games za matusi si siku ya kwanza. It is because we are looking for money and you people know that. So nimeona ni vizuri nije niombe msamaha kwa sababu ukikosea unakubali makosa, si ndio?
Yeah.
Kwa hivyo Wakenya, I'm very sorry, and kila mtu mwenyewe ana support kwa live stream, I'm sorry and I'm not personal. Nimetukanwa TikTok sana mimi, lakini hakuna siku nimekuja nikatengenezea mtu live ama nikafanya, unaona, kwa sababu naelewa ni game. Mi huwa naelewa ni game by the way and I move on. Yeah. So I am sorry guys. Kwa yeyote mwenye amekuazika, I am deeply sorry.
Yeah.
Yeah, because I'm human and I'm not perfect. Mtu yeyote anaweza kosea. Kesho mwingine anaweza kosea. Leo ni mimi, kesho ni mwingine.
No one is perfect.
So mimi kwa side yangu mimi nitasema poleni sana and I am deeply sorry. Thank you. Hello guys.
Ooh, thank you so much, my darling. Thank you so much. Kwa nini napiga makofi? Let me tell you something. Hii dunia hakuna mkamilifu. Hata nyinyi mliopo hapo mna mazito zaidi ambayo mmewafanyia watu na hakuna hata mmoja aliwahi kuwajudge. Narudia tena. Hii dunia no one is perfect. Sisi ambao unatuona hapa tunajifanya kujudge, tuna mabaya zaidi zaidi kuliko hata Mwajuma alichokifanya. So mwache kuweka chuki na roho mbaya kwa mtoto wa kike. The reason ni kwamba kama ameamua kupiga magoti chini akakumbuka wapi alipokosea, mimi na wewe ni nani tujudge? Hakuna kitu kibaya katika hii dunia au kigumu kama kuomba msamaha. Ndio maana mimi siwagi side ya mtu mpaka nisikilize. Ingelikuwa Mwaje hasingetengeneza hii video ya kuomba samahani, kwangu ingekuwa bado kuna mushkila kidogo, until napatana hii hapa inanionyesha ni kiasi gani msichana anajitambua. Ukijua umekosea, kaa chini, omba msamaha, maisha mengine yaendelee. Thank you so much. I appreciate you, my darling. Thank you. Unaona? Hakuna mkamilifu hapa. Kuna matapeli mko hapa, kuna wezi mko hapa, kuna malaya wako hapa, na sisi wezi wanyege tuko hapa. Sisi wote tuna mabaya yetu, hakuna mkamilifu. Yawezekana katika hii game yao walikuwa wanapigana matusi, hata yeye pia alitusiwa. Ni vile mimi nilichogundua kwake ni vile yeye yuko loud, that's why yeye ndo anasikika, kwa sababu wengine watu wamekaa kimya, lakini light wangekuwa wanabishana wote, tusingelikuwa na muda wa kujudge. Sasa mimi kutokana na hili hapa naamini atajifunza kutokana na makosa na atajifunza namna ya kucheza na, ya kujua namna ya kucheza na watu na hawa watu na kujua namna awaambie maneno gani aache maneno gani. Usiniambie no BK. No, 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 no. Wewe mwenyewe umetoa mimba ngapi wewe? Wewe unasema no BK. Tuanzie kwanza hapo. Umetoa mimba ngapi? Ukizibeba unazimwaga choo. Leo hii unataka kumnyoshia Mwajuma kwamba ndo amekosea. Haujasikia hapa ameomba samahani. Tuambizane ukweli. Mtasema oh, it's so deeper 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 deeper. Wewe deeper ipi kuliko kutupa mtoto kwa choo? Uzuri alikubali kwamba amekosea na ameomba samahani. Mungu, huyu Mungu wa mbinguni ndo anajua roho yake mpaka ameamua kutengeneza video, it means anajua wapi alipokosea. Tuambizane ukweli bwana. Tusianze kukaa tena hapa tuanze kumrushia mawe, kumwonya ni mbaya. Hapana, hapana. Apology accepted. Mwajuma, apology accepted. Mimi kama kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo wote, kubwa la maadui, mtetezi wa wanyonge, nasema apology accepted. Kizungu hicho. Inatosha. Na hiyo kesi ndivyo ilivyo, ndo inavyoisha. Hapo hapo TikTok nani hapo hapo hapo.
Lakini TikTok trend, so umesikia namna nakaribia kufa au hujasikia? Tena asante, usinge post nisingejua, nilikuwa kazini. Hiyo kesi ya Mwajuma imeisha. Apology accepted. Mwajuma ni msichana mdogo, bado anajitafuta maisha. Mkianza kumnyoshea vidole na kumpiga mawe haitosaidia. Tunasema apology accepted. Na nione mtu akimpiga mawe inatosha guys, inatosha. Sisi wote ni wakosefu hapa, hakuna mkamilifu katika hii dunia. Kuna wavuta bangi hapa na malaya, kuna wengine ni wezi, kuna wengine wezi wa mumejazana hapa mkinyosha, hey, it's too much, it's too much. Hakuna ambaye si zaidi ya too much hapa. Mwajuma hajafanya kitu hapa, ni maneno. Ni matusi mangapi tunatukanana hapa hata mazito kuliko haya? Lakini baada ya siku mbili yanaisha na mtu hajaomba samahani. Sasa yeye amejua kosa lake na ameomba samahani, mnanyosha vidole. She's very humble kwenye hili hapa. Very very humble. So kwenye hili hapa yaishie hapa. Siku zote mwanadamu ukitenda dhambi, ukimpigia Mungu magoti ukamwambia Mungu nimekosea, Mungu kusamehe kwa sababu umekumbuka wapi ulipokosea. Hakuna mkamilifu katika hii dunia. Mkamilifu ni Mungu peke yake, peke yake. Thank you, thank you my darling, thank you so much. Hii kesi iishe. Kesi iishe hii hapa. Hii kesi iishe. Kesi ya Mwajuma iishie hapo. Mimi napenda mtu mwenye kujua alipokosea na akaomba samahani. Huwa inanipa nguvu, inanionyesha na roho yake ndani mwake ni mtu wa aina gani. Case closed. Tunakuja hapa. Hii kesi ya mimi kufa. Hii kesi ya kukaa asubuhi. Ooh. Thank you my darling. Thank you so much. Ooh. God bless you. Oh my goodness. Oh, samaki na chapati hivyo vinaingia. Ah, Mungu apewe sifa jamani. Thank you so much. Oh. Samaki, mbona samaki hapa? Si, kwani hamjasikia? Hamjasikia huu mwaka sitomaliza? Tujadiliane hii kuhusu hilo jambo. Kwa sababu kuna mambo mengi ambayo yanaendelea kwa huu mtandao. Huu mtandao ni mzuri na ni mbaya sana. Usipokuwa na roho, una uwezo wa kujua mapema. Usipojitambua huwezi jua kutakavyoenda. Tuongee kama watu wazima. Tangu nilijifunza kukaa kimya na kufocus na mambo yangu, kuna watu wengi wamekuwa wakiniingilia mara kwa mara, wakinitusi matusi ya kila aina kwa sababu nilishasema sitojibu. Je, haya mambo yakija kutokea nikajitokeza, mtanilaumu? Na mimi nikijibu huwa najibu vibaya, huwa naenda beyond. Huyu Mwaje hasio kitu. Mwajuma hajafanya kitu hapa. Mimi najibu kutokana na uzito wa jambo. Msije mkakaa hapa mkaanza kuandamana na kuniona mimi si ni mbaya. Hapana, nampeaga mtu nafasi ajiachilie. Kwa mfano dada Samira na Geoffrey. Huyu ukipiga mahesabu, msema kweli mpenzi wa Mungu, Geoffrey mimi nilimkosea wapi? Kuna wengi mtasema nilimuibia gifta, sijui nilimfanyia nini, kauli zenu ambazo hazipo. Msema kweli mpenzi wa Mungu, ni nani alimuibia gifta? Na gifta aliibiwa? Tuseme tu ukweli. Gifta amekuwa akimgifti kivyake vyake, na kwangu alikuwa akinigifti, na Mungu amubariki sana. Lakini yeye mwenyewe ndo amekunywa pombe zake, akatukana gifta wake matusi yote ya nguoni, haya nihusu mimi, akamdhalilisha na akawafukuza yeye mwenyewe kwa mdomo wake.
Gifter akajileta akasema mimi nimekuja kwako na mimi ni gifter wako. Kosa langu liko wapi? Nahusiana wapi na haya mambo ambayo yanaendelea? Na tangu lini TikTok ikawa na gifter wa mtu? Ni maswali ambayo najiuliza. Tuambizane ukweli, kosa langu liko wapi hapa? Amenitukana matusi ya kila aina, but kwangu I just take it easy. Akaleta vitu ambavyo vya uongo na ukweli akapachika hapo, sijawahi mrespond. Je, ikitokea mpaka leo ameamua kwamba akae kwenye kikao yeye na Samir na huyo mke wake ambao wote hawana akili, na kusema kwamba anamwomba Mungu na ameshakaa ameshajua kwamba sitomaliza huu mwaka lazima nitakufa, aje celebrate hapa, akidai kwamba mimi ndo nimesababisha napitia magumu. Saa ngapi? Muda gani? Nikiwaambia mjue namna kuishi na watu, mambo ya matusi yameshapitwa na muda. Kukaa chini na kutukana mtu yoyote ambaye anakupatia sukari, anakupatia gift yake, ni pesa. Gift ni pesa. Ni mtu anaricharge kwa mapenzi yake, anaamua kukupatia hapa, then unafungua mdomo na kuanza kumharibia jina. Mama! Mama! Yo! Yo, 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 mama sasa yo Mungu. Yo mayo. Mayo tisi jabondo, kipenzi cha watu, kipenzi cha warembo duniani wote. Abuju buju, thank you so much. Oh my God. Yeah. Wataniua. Yo. Afadhali unanisindikiza kwenda. Unanisindikiza kwenda, hata nikifa basi nife, hata nimesema asante. Mungu akubariki, akuzidishie. Na leo ndo matusi yatazidi. Asante, Mungu asiwahi kukunyima katika hii dunia na kesho mbele ya Mungu. Tenda wema, nenda zako. Mungu akulindie kazi zako na biashara zako na kile unachokifanya siku zote yani. Asante, asante, asante sana. God bless you always. Sasa mimi ndo nilikuwa nauliza ubaya wangu uko wapi? Kesho mtasikia maneno. Leo leo ninazikwa mchana kweupe, naambia kwamba Bosskhan lazima afe, eti kuna 200,000 ambayo unashindwa kuchukua 200,000 hii uingize kwenye mambo yako ambayo mambo ya maana. Upo kwa ajili mimi nife nigongwe na treni, sio nife. Hiyo treni kwanza naipanda saa ngapi? Yale yale Samiri alikuwa akimwambia na Benta hivyo, baadaye tukasikia matanga mara mbili kwao, baba yake mkubwa na baba yake mzazi. Leo hii Geoffrey unaniombea nife, nilikukosea wapi? Hivi je, mimi nikiamua na kubuli wewe Geoffrey, si sauti itapotea hapa? Si utajikuta kituo cha polisi mwenyewe? Sababu mimi nikikubuli sikubuli wewe peke yako, nakubuli wewe na familia yake yote yani. Naleta mzazi wako kichwa chini miguu juu. Yaani huku nikichukua mzee wako na mweta katikati akikufanyia maajabu. Yaani mimi nafanya vitu ambavyo hata shetani anaogopa. Ni vile staki, nishapitwa na wakati. Na kufanya vituko mpaka unashangaa. Mbali na hapo, mimi kama mimi nakwambia natuma mtu mpaka huyu mama yako mzazi anapigwa vibao, ananyolewa nywele na namleta TikTok hapa. Geoffrey, don't play with me. Unijui. Nimeokoka, niache ni focus na mambo yangu. Umekuwa mkinitafuta tangu last year mpaka leo. Nasema hiyo 200K ambayo unataka kutoa na umeshafanya mauganga wako si na uchawi wako ambao unaujua, tafadhali jijenge, jijenge kiujumla. Yani hakuna gift yako aliibiwa, uliwafukuza na kuwatukana. By the way, kitu mimi sitochukua, sitaichukulia hapa kwa mtandao, sitoichukulia hivi hivi. Hii kitu hii Kumbuka, nina familia na watoto na walea ni wa kwangu, na mimi ndo kila kitu mwa hii nyumba. So unapofungua mdomo na kuongea maneno kama haya, siku zote kabla mwanadamu hajafungua mdomo, kabla ya kufungua mdomo, hivi vitu vinaanzia kwenye moyo, vikitoka kwenye moyo vinaingia kwenye akili, then vinakuja kwenye ulimi. So before hujazungumza haya mambo yote, ina maana ulijipanga. Ulijipanga. Sasa huwezi kuja ukaropoka tu kitu kama hichi bila kuwa na reason ambayo ni reason ya chanzo kwa nini unazungumzia vitu hivi hapa. Ina maana umejipanga.
Nimepata kwe kama maiti iliye ibilisi. Don't joke with me. Mtu mwenye aliniombea kabisa nyumba si Geoffrey ajenge nyumba, nikajenga. Sasa hii ajui nyumba imefikia wapi. Ajui vitu nafanya, anafikiria mimi ni online kila siku. Kuna siku naenda kutafuta pesa chini ya maji, my motherfucking. Sio kila siku ati nianze kucheza hapa, ni ile nakuja nafurahisha watu. Sometimes naenda kutafuta pesa kwa wazungu baby. Usiweke kifo, namuombea kifo ya tarani. Mungu uliye hai, huyu kijana amenisumbua kila kona. Mchukue soon and possible. Niona matakataka zake pale wataenda. Thank you. Don't joke with me. Nikienda kituma lion, nitatuma lion pale.
Ina maana haya yote it's all about gifting coins ambazo ni mtu mwenyewe anaamua kutuma kwa mapenzi yake, na anatuma sehemu ambapo anajua kwamba hata leo na kesho kikitokea huyu mtu hawezi nifanyie hivi. Alafu kesho kutokana na ulimi wako mchafu ya kukutema baya kuliko unafikiria haya, muje kusema Bosskhan mchawi. Ulimi unaumba, ulimi unatengeneza. Tunaulizana nini na huyu kijana? Ana haki ya kunitusi matusi yote, it's okay. Lakini kuna mali pia aligusia watoto wangu. Geoff, utakuja kulia kwa hii TikTok wewe. Unaamua unajua nikiamua kuzima hii kamera hii kamera nikaizima. Hii kamera nikaizima. Unajua utakuja kupiga sana soti hapa. Unajua nitatikisa hii TikTok nzima. Mimi nikikubuli, wewe mwenyewe unanijua, nikikubuli hautopumua. Trust me. Chebo ulimfukuza mwenyewe, ukamtusi matusi ya kila aina mwenyewe, si kuwepo, si usiki, mpaka ukaingiza familia yake na mume wake, na ukadai kwamba this time around umemnyang'anya si mpaka mwanaume wake. Can you imagine wewe unaambia gifta wako hivyo, ukaingiza mpaka watoto wake? Mimi nahusika vipi kukuharibia maisha kivipi? Mpaka unaombea familia yangu yote ife igongwe na train? Mimi hainiumizi na kuonea huruma wewe. Sasa hujui unadili na nani? Hiyo tu. What?
Hii mwaka akimaliza hivi, Uniambie sikusaliwa kiuchawi.
Kabwata akamono tata gagosoma gakung'aina abanto ebinto omanyete kabwate obokora abanto omonto agokwana omonto
Kwanza nikisikia familia shetani nitakuja nitume hata 100,000.
Eti nini? Wait.
Siku hii mwaka akimaliza hivi, uniambie sikusaliwa kiuchawi.
Eh.
Kabwata akamono tata gagosoma gakung'aina abanto ebinto omanyete kabwate obokora abanto omonto agokwana omonto
Kwanza nikisikia familia shetani nitakuja nitume hata 100,000. Siku hiyo mwenyewe atachukuliwa hivi.
O make sure otindekirwe mapema tabera nyore 2 weeks
Yaani sijui ni Muislamu, si anakufa leo anasikwa in 3 hours ama mimi nitawekwa hata one month.
3 p.m. Akikosa do utawatumia 100K waambie harakisha.
Nitawatumia hata 200,000 ndio nikuje kesho, nikuje hapa TikTok nicheke mpaka nilie, nijifanye nalia. Hii mwaka akimaliza hivi, uniambie siku
Okay. Trust me, mwaka nitaumaliza vizuri tu. Geoffrey, na wewe ndo utalia. Hasbi Allah wa ni'mal wakil. Wewe ndo utalia. Utalia na kutoka jasho. Niko hapa. Na hii kitu msije mkasema eti Kenya hakuna mambo ya Ukenya na soko wa Kenya hapa. Sisi wote ni wamoja. Before mambo yafanyike, mwe mnakumbuka chanzo cha mambo yote yani. Kuishia hapo akaendelea.
Things that God hates.
akufe vibaya, agongwe na matreni, agongwe na magari, akufe, akufiwe na familia yake yote, asiwahi pata amani.
Mtu mwenye Hey.
Ndio at least tupate amani ya Yesu Kristo. Akufe vibaya.
Mi nataka akuwa hapa na kwamba tuteseke na yeye.
Hata saina struggle, nachukua picha yake kila siku kwa kanisa na iekelea kwa mlango, apanishiwe na Mungu aliye mbinguni, asiwahi mwachilia. Ananiharibia maisha ya familia yangu, hati mara sijengi, sijui mara nimepiga picha ya Maxi ya Irani.
Ukijenga mara unasema umefanya nini?
Akufe mpaka awekwe sanduku ya brown. Hata sanduku kama zilikuwa zinatengenezwa yellow, awekwe hata ya yellow.
Things that God hates.
Akufe vibaya.
Haya. Nikuhakikishie kwamba hakuna jambo litanitokea na huu mwaka nitaumaliza vizuri. Familia yangu Mungu ataendelea kuilinda kwa sababu Mungu hata pia anajua inakuwaje. But nikuhakikishie kwamba hizi shida utazipitia wewe. From today, mimi ndo naongea hapa. Najua uko hapo unanisikiliza. Malaya wa kiume ambao umeshindwa kutafuta kazi, umeenda kufanya kazi Germany, maisha yamekushinda, kazi ni kulala na kunywa pombe. Hebu nisiende huko. Nisiende huko. Muda hujafika huko. Hujanitrigger bado. Bado hujanitrigger bado. Utalia wewe, sio mimi. Yani wewe tulie, ngoja. Majirani, tulieni tu. Utakoma. Yani haya maneno yako haya ndio naenda kuyatumia sasa vizuri tu. Nitayatumia vizuri ninavyotaka mimi huko niendako sasa. Hii karma na nitahakikisha narudi kwako mwenyewe. Unafikiri kila mtu ana akili kama za kwako? Kwa wengine utakuwa comedian, kwangu wewe sio comedian. Na siku zote kwanza hapo ulikuwa sober. Eti picha yangu nachukua napeleka kanisani. Sanduku utanunua mwenyewe kwa mapenzi yako mwenyewe. Usipojizika wewe utawazika wa kwenu, sio kwangu. Hii inaitwa back to sender, inarudi kwako. Na nikisema naanza vita, sichagui hiyo ni comedian, yani nitakukimbiza. Ulikimbizwa na Rochi tu kidogo kaanza kupiga makelele hapa. Usije ukalia.
Usije ukalia ukatafuta sympathy. Na haya yote unayafanya kwa sababu umeweka kagemu hapo, umeweka official match. Uongee mabaya namna gani hivi ili nijitokeze na mimi niongee ikufungulie milango kheri. Umekuwa kitusi, narudia tena, hakuna gift anaibiwa hapa kwa mtandao. Gift yoyote ana akili zake timamu, anajua wapi anapoenda, wapi anaporudi. Wana miaka zaidi ya 40, over 40 years, wanajitambua. Mtakuwa mnawatukana, mnawadhalilisha, baadaye wakiondoka kwenye maisha yenu mnaanza kuwalaumu wale ambao wanafaidika au ambao wanasapotiwa na hao magift ambao mmewatusi. Kwangu haipo hivyo, kwangu haipo hivyo. Tamaa itakuja kuwaua, tamaa itakuja kuwaua. Mko very greedy, watu hamridhiki na maisha. Laanakumullahu ala alkadhibina alkhanisu alamal, wewe khanisi mkubwa. Ndio maana hauna mafanikio katika hiyo Germany huko hapo zaidi 7 years uko kwenye karoom kamoja, umejichimbia ndani, umejifungia, kazi ni kuharisha ndani. Almal'un, we ni mal'un. Sasa can you imagine napigana vita na mal'un alkhanif kama wewe? Unakojua hapo hapo, unakula hapo hapo, unanyamba hapo hapo. Mitun shakaraboshi wewe. Thank you my darling, thank you so much. Majinuni hujitambui, chizi fresh, hauna mbele wala nyuma yani. Mimi nina gambuni, nina gambuni. Jifunze kusema neno kampuni, eti gambuni. Unaharibia hata jina wao wakisi wenyewe sasa. Nina gambuni, utavaa gamboti. Mwanaiza mtoka pabamva pampazi wewe. Na unahisi kila mwanaume ambaye yuko mbele yako ni kama wewe. Hanisi, umelaniwa na Mungu wewe. Si kila mwanaume ambaye yuko pembeni yako ni msenge kama wewe. Mwanaharamu wewe. Kabla ya kuombea watu kifo, nenda kaombee mama yako aliyekuzaa huko huko. Muombee yeye. Kwa sababu yeye ndo anapitia majuto zaidi ya kuzaa mtoto hanisi kama wewe yani. Alitamani azae mtoto ambaye anazalisha, anaishi maisha kama watu wengine yani. Wewe unaniambia huu mwaka unashinda kujiombea wewe ambaye muda wote saa yote hiyo nyumba hata mama yako hawezi ingia. Hata wewe mwenyewe huwezi, hujui kama mwaka unaweza kumaliza. Leo unaingiza watoto wangu mimi, unaniingiza mimi. Domo kubwa utafikiri mimba ya nani? Utafikiri mimba ya mamba. Haina mbele wala nyuma, kelbu. Usipojifunza kuheshimu watu, hakuna cha comedy hapa. Hutokuna kuja kutusi watu, watu wakuangalie. Mimi bado sijakuataka. Sababu nikianza kukuataka wewe sikuanzi wewe, naanza na familia yako ushago. Na wachapa viboko one by one. Yani watakupigia simu wakiimba nyimbo inaitwa Maria Teresa na nikakuumba. Yani niko hapa. Wewe unijui. Yani nampiga viboko kuanzia kwa huko mzee wako huyo. Anko kazi kanaenda kamburukenge, kanaenda kama kanataka kukata roho namna hii hapa, na kapiga fimbo za kueleweka, upara na uvisha wigi, yani kiujumla hautopumua. Siku zote ukitaka kummaliza adui au kumpiga adui, anzia kwenye mzizi, usianzie chini, kwenye mizizi. Sasa mizizi sio wewe, mizizi ni ile ambayo umeacha ushago huko. Hutotuletea ulevi hapa, hutotuletea ulevi hapa. Malamu za mkundu wahedi. Na kapiga mpaka yani kalabaki namna hii hapa, au kazi kako. Nikimaliza sasa kazi yangu inakuwa haijaisha.
Uliza wanaonijua, wewe hujui una deal na nani? Una deal na mtu hatari sana. Ukimya wangu usikufanye ukavuka mipaka. Hiyo tu nimekupa. Ukimya wangu tu usikuonyeshe si namna gani, yani ukaona una uwezo wa kufanya jambo. No. Si unampenda mamako huyo huyo, nachukua panga na nyoa nywele nazileta hapa. Anabaki kipara kama kiparangoto. Na hapo viboko vya kutosha. Nikimaliza napanda ndege na kuja hapo ulipo kwa ground. Nikuonyeshe namna mchezo unavyochezwa. Mimi sina adui, na kama unataka kujiingiza huko nieleze mapema. Allow me to mute you. Ngoja nikuonyeshe kitu.
Inaweza kurudia, enda ikurudie kama wewe mwenye una pesa. Inarudia watu wako block block kama wewe. Ati maombi inaweza kurudia. Irudie hata mtu mwenye ana struggle nao. Anatusi mate, amutusi. Hakuna pale ataendelea.
Ati anatusi madi.
Hakuna.
Sikia.
Nitambuli until he die. Don't joke with me. Nyinyi mnanichukianga. Nani? Wacha nikuambie. Mimi hakuna Bosskhan pale atanipeleka. Labda atishie Wakenya wenye hawajielewi, wenye wanatuma gift huko. Hao ni machokora wenye hawajielewi.
Leo
Mi Bosskhan mwenye nimetetea wakati akiwa na mashida Mkongonisile. Ai, hiyo ni ujinga kwangu. Enda huko muandike huko kwake. Kwani mnakuja kuandika kwangu? Mi hata tusi wazazi, that's nonsense to me.
Matusi wazazi wake.
everything.
That is nonsense to me. Bosskhan aende atombe mkundu vizuri, ana makaratasi kama mimi. Atapata documents. Ni refugee UK.
Thank you.
Back to sender, back to you. You are a bullshit. You don't have even money to send it gifter.
Guys,
Geoffrey, nyamaza mamu, nyamaza mamu.
Baby.
Nyamaza baby, nyamaza mamu. Tuendelee na mpangilio huu.
Unaona? Huyo chali mimi asinitishie. Nitatuma gift pali popote. Nitatuma lion hata 50 pali unataka.
hivi kuna haja, kuna kitu nitakuonyesha lakini hakuna haja.
Because hata mzungu wangu unipea pesa.
Nitakuonyesha kitu lakini ngoja niache.
Tuma mamu.
Mi mzungu wangu unipea do.
Geoffrey, mimi sio refugee.
Sio yeye anategemea online.
Mimi sio refugee kama wewe.
Mi sometimes nikikosa online, mzungu wangu unipea.
Usije ukalalamika, usije ukalia wewe.
Mi asinilete. Hai, motherfucking. Mi sitegemei serikali ya majuu. Ndio maana napewa visa.
Mimi na pasipoti tatu manina hii.
Angalia visa nimepewa juu jana.
Ehe.
Huyo ni mjinga, asinilete.
Geoffrey, mimi na pasipoti tatu.
Mtu amekoni sali, amekoni wa Kenya.
Umeziona? Haya.
Kwani asiende atusi wa Congolese?
Na rekodi guys.
Mi asinilete, namuombea back to sender.
Huu nitakuja kumkanyaga vibaya sana.
Guys, mtumie mamu gift. Tumieni mamu, mamu, mamu. Tumieni mamu wangu.
Unaona ule Mungu naombanga?
Hmm?
Aka kana tafuta guys, wewe unatafuta maneno huyu.
Unaona ule Mungu naombanga? Kofi, at least nimekumit. Nimeimiti hiyo chokora. Kujibrichi nadanganya watu online. Au watu wanadanganya wamemeet. Alikoni tukanyamaza.
Hajawahi.
Hii chokora umeimit, wacha nikuonyeshe.
Mtu unaekanga aje hapa? Mtu ukiwa guest guys unaekanga aje? Huyo ni content creator anatafuta ati sijui vile ataniharibia jina wapi, imekataa.
Sikia ku play victim.
Imekataa. Go fuck yourself.
Sikia kimesha nitusi matusi yote leo ana play victim eti anatafuta namna kumharibia jina. We asiyekuwalilia huyu.
Unanipewa makaratasi without kuolewa, without ku.
Thank you.
Jana anaanza kudanganya ati mimi niko mgonjwa.
Mi sigonge wewe, mimi sigongewi visa. Sipo kama wewe. Usije tu ukalie nikianza hii vita hii. Thank you, very important.
Fuatilia maisha yangu.
Okay.
Ya akituma, ya alipewa, lazima watu wakwe. Lazima asikie Makita kuna birthday, lazima asikie Rocha kuna birthday, lazima asikie Monster kuna birthday, lazima asikie birthday kwa hii TikTok. Mimi sikupewa nirudishe eh.
Uko na kitu vurute kidogo.
Mimi nikose kufuruta na kunywa pombe yangu vizuri.
Vuruta. Vuruta, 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 vuruta.
Ah.
Weka, weka, weka.
Ati ananiombea mabaya eh. Tiende aliwadanganya guys hapa. Wacha nikwambie, wacha nikuulize. Yeye ndiye alidanganya watu hapa. Ati Geoffrey ametumia Mtanzania pesa achengi nyumba.
Yami nakuona.
Nikakuja nikahakikisha kabisa nionyeshe watu nyumba. Akastuka hata mwewe mwenyewe nimecheka nyumba ya maana. Sasa tena maana panakuna pesa.
Wenye wanasema Geoffrey anitumie Lion. Geoffrey ni mamu wangu, ananitumia mamu.
Ndi nyamaza wewe, achana na matakataka. Si unajua kwenye tuliwahi miti mambo mni.
Nimenyamaza mamu.
Akaniharibia ati mzazi wangu ati simjengee nyumba, nikaposti nyumba, si ndio? Shiro wakaenda mpaka home. Ikaisha. Jana tena amenifuatilia pale nimeenda kutumia watu marayo. Rayo ni zake. Na hiyo rayo ni vile nimetuma. Angalia demu mmoja kutoka US. Akaniwekea pesa ngapi? Mimi naendaga mahali naambiwa fanya. Aliniwekea au machini ya M-Pesa. Huyu ni mjinga, huyu ni chokora. Sio lazima nianze kuonyeshana. Aliniwekea ngapi guys? Huyo demu guys, tulikuwa na nyinyi pale, nilikuwa nimetuma guest. Wacha nisimwanishe. Si aliniwekea 30,000. Sasa huyo ananiambia nini umbwa? Aendelee kufocus, amechukua magifta wangu, anafikiria magifta ni everything. Kumaninga.
Weka AI, nimeweka.
Come to me. Not you baby bitches. Endelea kujifanya magifta tena mpaka siku yenye tena utakuwa na birthday. No. Mi ni celebrity, mi ni entertainer, mi ni comedian, mimi ni content creator. When you come to me to spoil my name, wazazi wangu, hapo tunakosana na wewe. Alisema usichangie wazazi wangu, hiyo kitu ilinigusa. Nilienda kwa birthday yake nikajaji usiku mzima. Akachukua magifta wangu, alichukua magifta wa Cindy. Halafu sasa anafanya hapa ati anatumulika. Nikienda kwa Lea, akatext Lea. Nikampuli mpaka akatoa evidence.
Hata sina namba ya leo.
Mnakumbuka hiyo siku kwa Lea, nikiwa Lea kwa Frankfurt, umbwa wewe.
Mimi
Ndio ukute huko.
Geoffrey, Geoffrey, hebu tusikie ngoma.
Hakuna changoma ama niende nifungue wewe, hakuna changoma.
Kadama, umevuruta, hebu vuruta tena nikiona.
Nitafuruta
Ah, vuruta, vuruta, vuruta.
nani? Hii tutaongea.
Vuruta mamu.
Wacha kwanza niingie live.
Ah, usiingie, vuruta kitu, vuruta kitu nikiona.
Wacha niingie live. Ndio ni mpuri ya ukweli. Nilimpuri mpaka alikuwa ameandikia Lea inbox. Nikambuli mpaka akatoa evidence.
atalia huyu.
Huyo wacha government ya Germany ikishatuma yeye bila ananisumbua online ndiye ajue who I am.
Uache kwanza, akishapata, ikishajulikana adresi yake ndiye atajua. Hii is not stupid.
Viko dolare.
Angalia hapa vile nimeandikia government. Nani wacha kucheka na mimi. Huyu ni mtu amenikula kichwa. Angalia government ya Ujerumani vile imechukua notice. Angalia. It's not easy. Huyu chali amenitrigger na nialipia wazazi wangu hawezi kuwa na amani mpaka government ya Germany najua. So government ya Ujerumani ndio itaandikia ya UK, mtafute. Wachana huyo chali. Nataka nimfuatilie mpaka ashike mkundu yake vile anatombako na huyo mwenye amemoa.
Hey,
Akawadanganya hapa ati akakuja online akaanza kudanganya ati
Geoffrey unachoma,
tutaongea ama nitakuja live baadaye, wacha nifanye vitu zingine bana.
Wacha kuchoma.
Ngoja afungue kwake. Huyu nitamwangaisha. Mi kazi yangu ni kusikiliza tu yani. Eti sasa nimsubiri nitoke huku. Let me save.
Uko na
Huyu nataka kumwangaisha mwenyewe. Angalia watu wanavyo play victim. Yeye ndo ametoka kusema kwamba familia ife na atatoa pesa, sijui namna gani huu mwaka sitoumaliza. Delulu very delulu. Ghafla binvu anabadilisha tena. Poa sana. Anabadilisha tena, ameanza kunitusi tena upya. Mimi muda bado hujafika. Muda ukifika hiyo kitu, muda ukifika musije mukalalamika. Nitadili naye kisawasawa na sitaki kuona watu mkiingilia katikati yani. Thank you. Nasubiri aingie. Amefika.
Hiyo ni ujinga but hamuoni. Ni moderator, ni blokie watu wanakuja kwa guest. Ni blokie, sitaki mtu ako kwa guest. Tuongoje watu warudi to Geoffrey. Ni blokie watu wanakuja kwa guest, moderator please. Ni blokie watu wanakuja kwa guest, moderator please.